Kama
Rais
Kwamba mimi kanitumia
anaigiza na nyie
yake na mkewe.
message.
igizeni. Kama anaigiza na nyie igizeni,
Subiri kwanza jamani.
Eh.
simuigize na nyie muigize.
Na Steke alivyonitumia mimi message za kwamba sisi tumesema live, nilikwambia kama mimi kanitumia message.
Ah ah.
Alinitumia message kibao kafululiza hivi.
Eh.
Sikumjibu. Mke wangu huyo huyo aliniambia usimjibu mme wangu, mnyamazie kimya. Mungu si asmani yale maneno yake. Ndio mimi kesho yake napigiwa simu, njoo upate simu Kariakoo. Nimeenda kupata simu, mke wangu
Na mimi kama Mungu,
Oza
ananiambia nyamaza.
na mimi kama Mungu. Ledina
Nilinyamaza
oza.
tajiri, rais huyo.
Sikuongea maneno mengi wala kitu chochote. Iweje yeye atoke hapa aje kuniambia sio mimi, sio hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo wewe basi sikiliza basi ndugu yangu, nakuheshimu, hujawahi kunikosea kweli, tuligombana hapa kupitia kwa ajili ya Kibomba, lakini nakuheshimu.
Eh, ndio. Eh,
Wewe fanya utavyojisikia kwa rais Kapande, hakuna mtu anayekatazwa. Mahojiano lazima, ukiona kitu huwezi kuhojiwa sema mimi siwezi kujibu, kuna no comment,
Si hatuchaguliwi sisi wote tunapanda, tunaojisikia.
kabisa.
ulazimishi kujibu. Lakini panda pale, unajisikia rais madhali hajakubloki, hajakufuta, hajakufukuza, nenda akaenjoy, mtu asikupangie maisha bwana, simu ni yako.
Eh, nitapanda lakini sikufichi, sikupanda kwa sababu ya kwake na steki. Eh,
Na nyinyi watu wa
unamwona
Hapo unakuta rais
comment section, ngoja na nyinyi watu wa comment section, hakuna kitu kibaya kama mtu aliyokuwa sha move on
unamwona eh,
Mahakama tumevamiwa.
ukaja ukamtukana, oh shoga, hivi na hivi na hivi, Mungu
Dalumaisa,
Ledina huyo.
akusamei.
unamwona Kibomba huyu.
Njoo Ikulu.
Kibomba siku zote hizo mimi Kibomba ananisupport sana, lakini Kibomba hakuweza kuja kuniambia usipande kwa rais, usiende. Lakini na steki mimi ndo aliwahi kuniambia kwamba nisije kwa rais. Lakini nikashangaa kwa nini yeye kutwa kucha yupo kule?
Mahakama tumevamiwa, njoo Ikulu.
Kwa nini yeye kutwa kucha yupo kule, iweje mimi nisipande?
Hapa kuna mambo, ngoja ni basi, ngoja kidogo.
Kweli mimi nikanyamaza.
Rais, mimi nimekuta mambo hapa juu, watu wanagombana, lakini nakuja kusikia nimepanda sasa hivi baada ya kuongea ni baina ya Zenji na Naskek.
Eh,
Kwa hiyo nasikia basi analalamika kwamba alikuwa anasema mimi nimeweza kuunfollow Lady Na, nimeambiwa nisipande kwa Lady Na, kwa rais si mtu mzuri.
Kwa nini wamtukane?
Sasa mimi ndo nimepanda hapa juu nikamwambia wewe una power ya kupanda popote unapojisikia, usiendeshwe na mtu. Na pia hao wanamtukana, wanasema kwamba utamuoji masuala ya usenge, kwani kuojiwa atakataa mwenyewe ni mtu mzima, kwamba kuna vitu
ndio
ndio hapo.
atakayejibu na vitu ajibu.
Eh,
Na pia si vizuri mtu asha move on ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia
ndio.
Na kwa maisha gani ya kuchaguliana?
nitamsamehe ambaye kwamba ataniomba msamaha, hata shoga anasameheka.
Maisha gani ya kuchaguliana?
Lakini leo mnarudi mtu ana mke, mnakuja mnamwambia we shoga, sijui nini, hamjafa hamjaumbika, tuna watoto jamani,
eh,
Na wewe nani wewe nani unaitwa?
aidha wa kike wa kiume. Kama hatakuwa shoga atakuja kubakwa alawitiwe
Wewe Mr. Aga,
eh,
mpaka afe.
nisikize nikwambie, wewe Mr. Aga.
eh, eh.
Sikiza nikwambie kitu.
Nakuja ndo basi we nenda kwa Lady Na, madhali hujakatazwa na mtu yoyote au wengine
Yaani sisi umesikia Rumaisa, wewe
Yaani
we.
Rumaisa, Rumaisa, sisi tunaingia, umesikia Rumaisa?
kwenda nitaenda hapa, simu yangu haina chaji, ila kwenda nitakwenda.
Sisi tunaingia live yote tunajisikia. Hatuogopagi mtu yoyote, hatufikiri mtu wote.
Yani unakuta hata rais mwenyewe unakuta anakaa kitu moyoni, anawaza mtu
Yaani mimi live yote tunajisikia tunaingia.
Ndio na mimi nikashangaa eh.
alishamgomea,
Hivi
Yaani huyo
kumbe kuna watu kumbe
anapandisha watu, mbona huyo Kibomba
Kibomba hajawahi kunikataza.
kuna watu
anapanda?
Huyo
wanatiatia maneno.
Mbona watu wanapanda?
Daika mwenyewe hajawahi kunikataza hata siku moja kwamba usipande kwa rais.
Muhimu Lady Na umpe heshima yake, uachane naye, usimtukane, usimfuatilie, utakuwa na amani.
Na hatumsemi vibaya.
Lakini ukiwa na umbea na kumfuatilia kwa Lady Na utapata magumu.
Ila Zenji kakosea, Lady Na, ngoja kwanza.
Eh, Zenji kakosea, yani Zenji kanikosea, yani naongea kwa hisia.
Lady Na iko chini, ngoja kwanza Mr. Wewe Mr.
Zenji
nani, Mr.
Wewe
Aga
kanikosea.
Ngoja basi aongee
ukijisikia ongea, sina
subiri.
huyo Kibomba asisikike huko chini.
shida, kwani nimegombana naye?
Ngoja basi, basi ngojeni ehe.
Mr. Basi subiri. Zenji kakosea, kamtupe mwenzie maneno machafu na ndio maana huyu kuja kufungua live yake asingewachamba wala nini.
Eh,
Alafu hao ndio wanafiki wanamkataza kuja kwenye live yako.
Wanafiki alitukataza tusipande.
Kuwa makini na watu wako.
rais shida hao wajumbe zako wanacheka na yeye afu wakitoka hapo wanaenda
Mimi na
Asije hasara wanafiki.
wanakuruka.
Abasi, ukishuka hapo nisikilize, ukishuka hapo nenda kwa rais.
Eh, eh.
We nenda, mimi si ndo makamo, nenda nenda kazungumze
Na alitukosea Kibomba.
Nitakwenda.
unachoona unaweza
Yani eti
Kibomba
kuzungumza na
yo
alitukataza wote.
yako, nenda.
usipande kwa rais hata kusaidia kitu chochote.
Alitukataza wote. Alitukataza mpaka tusiongee na akina Musa na kina Mifumo.
Rais atakusimanga tu. Eh,
Sasa alafu kitu kingine, rais inabidi akae hao anajifikiria watu wangapi wanamsinichi,
rais anasapoti mashoga peke yake. Sio yeye ananiambia rais anasapoti mashoga kwamba wale wacha ushoga hawasapoti. Sio yeye, sio yeye.
kwa sababu
Mimi bado nilinyamaza.
Eti mtu katutisha, ametutisha.
yani mfano hapa rais asingesikia leo
Na tukawa tunashangaa Jakidoda mbona anaingia.
Eh.
angejua nini?
Hapo angeenda kumjaza maneno huko.
Tena wameanzisha wao, wameanzisha, mimi nisingeongea yote, wameanzisha wao.
Oh, Kibomba kafanya hivi, ndio wanavyovijua hivi.
Kama hivyo haga twende huko huko tukalia mchedude.
Eh.
Mchukulia basi mnyonge, kwa sababu kaja hapa kabadilika tabia mbaya.
Kaniambia mimi rais anasapoti mashoga, asapoti watu walioacha ushoga.
Tena mimi hii nimeniuma, kwa sababu huwezi kumchukulia mtu mnyonge kwa sababu shoga, alafu mtu kabadilika, mtu ana mke wake. Nyinyi watu mnatakia nini binadamu?
Mbona hatumfuatilia nini huyo Zenji si Zanzibar si Afrika.
Wapeni watu uhuru wa maisha yao, wacheni Mungu awahukumu. Aidha malaya, shoga, msege, acheni Mungu awahukumu, mwachieni Mungu ile jambo.
Ndio hapo.
Nyinyi binadamu hamtoweza. Leo huyu shoga akipigwa risasi anaingia moto, anaingia peponi moja kwa moja, dhambi zake anakuwa zibebwi.
Eh.
Asikwambie mtu, msilete mambo ya dini hapa, mwachieni na ushoga wake, aidha ni shoga hanisi, mwacheni.
Ledina ndio tulikuwa tunashangaa mbona Jakidondo basi tulikuwa tunaogopa kuja. Tukija tunapita kwa mbali tu, tulikuwa tunaogopa.
Eh, tumeogopa kuja kwa sababu kasema rais anasapoti mashoga peke yake, wale wacha asapoti.
Mimi ndo kaniambia wewe Mimi kaniambia ulipokuwa na mdomo ndo kabisa hawezi kukukubali
Halo.
Uongo, ile platform ni ya kila mtu.
usiende mpaka kwa kina kocha kina Vivuo, mimi nikawa naenda.
Haja tujasema tunabeba mashoga. Mimi kama makamo na kanusha, mimi ndo makamo wa rais pale. Kama makamo na kanusha, hakuna shoga anayebebwa pale. Watu wote are the same, people are equal. Mwenyezi Mungu anasema ukimwona mwenzako kapotea, usimnyoshe kidole,
Sisi tena hatujui rais, tutakujaje?
Sisi tulikuwa
muombee.
Sisi hatujui.
tujui. Alafu umeona yule mwenzako muongo, yule rais ana maneno ya uongo.
Unaona siku hiyo alotoa ahadi kwa rais kwamba kamwahidi mifumo shilingi 80,000 ya kodi.
Ukimwomba 10,000 ingia anakupa mwezi ujao.
Mimi ndio kijana wake wa kuniomba hela, ndio nimeshangaa. Kwa nini yuko ananiomba hela alafu huko kule anaenda kutoa ahadi?
Abasi, mimi kusema kweli siwezi mtukana Nas wala simtukani Zenji.
Umeona Kibomba?
Maneno yako yapeleke kule ulikoambiwa pale pabaya, wewe ndo upeleke.
Kibomba ukimwomba 10,000 mpaka ujifanya umesusa kuvuta message ndio anakutumia. Usipojifanya hivyo akutumii.
Abasi, angalia, mi nashuka, acha nikwambie kitu. Mimi Nas simtukani wala Zenji, sijawatukana kwa sababu mimi siwezi kuwatukana kwa sababu sijui, lakini maumivu yako unajua mwenyewe.
Hajakukosea ila mimi amenikosea.
Cha msingi maumivu unajua mwenyewe. Cha msingi mdogo wangu, kwa ushauri wangu, ukishuka hapa kapande kule uyazungumze, mwambie 1 2 3 4 5 3, zungumza ukweli wako, toa ukweli wako.
Nitapanda nikishuka hapa, simu yangu mimi haina chaji.
Na chengine, binadamu usimnyoshee mwenzako mkono.
Simu yangu haina chaji.
Wewe una mtoto na kama humtoda mtoto hujafa hujaumbika.
Unanyoshea mimi kidole kimoja hichi. Wewe hivi vinakunyoshea wewe.
Angalia, shoga si kwa kujitakia. Ngoja basi niwaambie, kuna shoga kujitakia, shoga starehe, na kuna shoga ambaye kwamba leo umemtukana mwenzako shoga. Kuna wangapi marijali wamelawitiwa, wametiwa misumari ya bati wakiwa watu wazima?
Ndio hapo.
Wangapi wametiwa na mti ya mlango?
Sana wapo kibao, wapo kibao.
Wangapi wametumia wake za watu wameenda kufirwa wenyewe kwa sababu mtu mkundu sasa hivi hawezi kunyanyua. Kwa hiyo si kila mtu ni kuombeana dua, si kila
Yule bwana kimanzi chana.
Mbona kimesana?
aliyekuwa shoga na malaya ukamsema, sio vizuri.
Mbona wanaume zao kutoka nje wanafilwa? Mbona wanaume zao kutoka nje wanafilwa na wanaume zao, wanajua hilo
Mbona wako bisexual na msemi, na hakuna watu kabisa waume zao wanatiwa mimba na wake zao na wanamume wanaenda kumcha, wanaenda kupekechwa. Usimseme mtu aliyebadilika. Huyu mtu kashabadilika, msimsikie mdomoni. Huyu mtu sasa hivi ana mke wake, tumuombee tu Mwenyezi Mungu amzidishie, akae na mke wake apatie mtoto.
kabisa.
Si kila saa mnawatukana mashoga na wasenge, wengine hawakupenda. Kuna wengine wanalia ndani ya moyo hawakupenda. Abasi like kwa mange kwa amependa angeendeleza, lakini imefika hatua Mungu kamtoa kule alikotoka. Kwa hiyo ni wakumwombea mema. Tabia mbaya watu wa TikTok. Abasi, kwa heri, ukipata muda
Safi sana, safi sana, safi
Mimi mwenye sura kama
kapanda.
Sasa tabia mbaya.
sana, safi sana.
mfurushi yule mwenyewe. Kwani hujanipigia na simu?
Tena na wewe Zanzibari, nasema na wewe Zanzibari, Zanzibari unikome, yani unikome, nasema unikome kwa hisia, yani unikome Zanzibari, sikujui unifahamu, sikufahamu, unikome kama ulivyokoma kwenye kuma ya mama yako, unikome. Yani unikome kabisa.
Yaani sie ndo watoto waliojambwa.
Yani unikome mara mia, yani unikome kile unavyotype mdomo
Hamza Hamza.
Yaani mimi nacheka tu jamani.
wako kutamka kunitamkia kwa yani unikome. Sura kama mbwa anajinyoosha.
Nituche leo mbona nyamoto.
Yani wewe Zanzibari sura kama mbwa anajinyoosha, na yeye na sisi sura kama sauti, mnikome. Mnikome. Chezeni visimi vyenu, mnikome kabisa. Mimi sifagilii mtu wala siandafii mtu. Mimi mwenyewe ni maskini, lakini maskini jeuri. Sina pesa lakini mimi maskini.
Bwana hela hatuna na jeuri tunazo.
Umaskini wangu siwe fimbo kwamba wewe unichapie nao. We vipi wewe? Mkae mwandafii wenyewe. Mwandafii wenyewe mna nini?
Wamekusikia baba, wamekusikia.
Mwandafii wenyewe mko kipi?
Waambie simu nishapata. Waambie simu nishapata, vitambo vyenu haviusi.
Mnatafuta majina huko, si ndio? Mnatafuta majina. Ndio maana mimi nimepambana na maskini wenzangu na shukuru maskini wenzangu wamenisupport.
Na leo imeniuma sana kama
Sikiliza
Wewe unasema
nilivyokuwa na chat naye
sasa,
nimekublock na mimi ulinikosea.
Kibomba,
huyo
Wewe tangaza wewe unasema nimekublock.
nimerekodi yote.
Nana Keki kila siku ana mabifu, lakini hata peji haikui.
Wewe naye kwendaga bwana sehemu wako naongopa sasa hivi.
Yaani kanikera sana.
Una hela wewe unasema nikutoe block. Hela ndio kila
Nilinyamaza, naona nilinyamaza, wanaongea nilinyamaza.
Dashami.
MB kumamake.
Sasa unaambia usitake niseme mkasema mmesemwa.
Dashami. Si mwisho wa mwezi udaubwa.
na mkisema mtasemaje?
Leo kwenda ngapi sijui wewe.
Na mkisema mtasemaje? Yaani msinimpandishe kisani, bipolar yangu kubwa sana. Sasa kwa taarifa yenu napiga kwenye mchono, yaani napiga
Shublauni huyo, BFF huyo.
Watu msije mkasema ngoja kwanza, ngoja tume salamu kidogo.
mbwa, mwenye mbwa na anaifuatilia mbwa wote nafungia bandani.
Ngoja tume salamu kidogo jamani. Naomba tume salamu. Watu msije mkasema oh Kibomba kaingilia ugomvi usomo sisi nini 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 nini.
Kibomba hapa kwa familia yake, hajaingilia ugomvi hapa familia yake.
Jamani mimi yani mimi nipo kama sisi. Sijui mnaelewa.
Wewe Kibomba hapa ni nyumbani.
Mimi nimemkuta basi huko anabaruzwa kwa wale waliokuja sasa hivi na hapa tu taarifa. Nimemkuta basi huko anabaruzwa nikamwambia shuka, tuna live yako.
BFF
Ndiyo kaniambia.
Mjini usiingie cha mtu wewe mwenyewe unaweza kupandisha watu kama wale.
Shublauni huyo.
Sawa? Siku nyingine ukiona mtu anakukolomea kwenye live yake, panda live yako.
Ndiyo. Huyo Mwebesa endekeza ziki.
Panda live yako, watu watajia kwenye live yako.
Mwebesa nikwambie, usiendekeze ziki Mwebesa.
Hamna kusemekea mtu hapa.
Ziki zitakuponza. Ukiendekeza ziki utapandwa kichwani, utaambiwa bongoa, nikutie vidole yangu kutie matembele, utabongoa utakutia matembele Mwebesa.
Eti mabasi anaambia watu atoe moderator.
Hapa si ndo watoto wa Hamza. Pambe.
Sura zao kama mbwa anajinyoosha, mnakaa mnajifanya mna hela, kumbe hela hamna. Nani mwenye hela hapo?
Mabosi hao. Mabosi wamekopa hao.
Mimi mwenyewe nikiamua kuwa na mpango, ngoja nikwambie.
Mwabosi wenyewe mnakopa.
Mimi mwenyewe omba omba nikiamua niwe nampa mtu 50,000, nachangia
Bosi kakopa oya.
Ndio wako wewe.
kitu ya mtu 50 naweza vile vile.
Unanipambanisha na watu, unanipambanisha na watu, watu wakuone wewe mwema. Haya, kesi zako ngapi zimela kwa rais? Mimi na kesi hata moja ambayo ishakwenda kwa rais.
Kakupambanisha, katupamba, katupambanisha. Yote sisi tumepata mikumbwa.
Tena wewe Lady Nana nijua mimi nani?
Mwenyewe rais wetu mwenyewe.
Lady Nana si hivi na hivi. Yaani wewe nasi nyamaza, nasi nyamaza, nasi nyamaza, sitaki niongee mkasema nimeongea nimepitiliza.
Rais hana tabaya. Mabaya yote hana huyo.
Tena nasi nyamaza, funga mdomo wako.
Mama.
Funga mdomo wako kama mkundu. Funga mdomo wako huo kama kumapaka kutoka kuchegwa
Eh, eh, eh.
Ndio kama mbwa anajiosha, huyo ni mbwa anajiosha.
mtoto. Funga mdomo wako dada. Funga mdomo wako. Yaani mie nitakunyoosha taratibu.
Wewe.
Yaani hichi kisima cha nyodo. Upo.
Ajui kama una tu ya kiuna huyo, ajui baba.
Yaani unijui mie, unifahamu vizuri, unajulia TikTok mie. Sina ninachokifahamu. Unizidi kwa dhambi, unizidi kwa matusi, unizidi kwa uovu.
Tajiri huyo. Tajiri kopa kopa.
Tajiri kakopa oya.
Yaani chochote.
Tajiri kopa kopa huyo.
Mimi maskini lakini maskini jeuri, naridhika na shida zangu, napambana na shida zangu. Na ndio maana nilipambana na shida zangu mpaka shida zangu zote nikazimudu.
Kwa hiyo Sue Brown, message huioni au? Sue Brown BFF huyo.
Ulinisaidia nini wewe? Ulinisaidia nini wewe? Mnafiki mkubwa.
Kumbe leo mtamu, yani mpaka nafanya usafi.
Unawasema kina Vota sana wewe. Mimi hakuna Vota nishasema lini? Tuliwapeleka kwa Sei Miogo, sio mifumo, sisi tulimtoa, sio polisi, sisi kwa mapolisi matako.
Nakwambia kuna kile kipindi amewapeleka si wapi wapi
Yaani unikome.
Neima.
akamnunulia na simu, alafu anakuja anasema eti oh, yani mimi nimewapa simu, nimewapa nini, nimeumwa
Neima BFF.
Wewe sikiliza, wewe nani wewe?
hawajaja kuniona. Ile
Wewe Trevor 0764515919 namba yangu. Ndo natoa block 10,000 ndo natoa block.
Jamani alivyokuwa na nanga, alivyokuwa na nini mpaka sisi tulikuwa
Hujatuma 10,000 sikutoe block.
Hii ndio sura yako.
tunawachukia kina Vocha.
Unaona na keki, hii ndio sura yako. Unaona umefanana na huyu na wewe Zanzibari, hii ndio sura yako.
Yeah, basi.
Yaani mmeingia choo cha kike, mmeingia mtumbu ya vibwengo. Mpo mtumbu unaenda pia anaonyesha aonekane.
Rudia tena Kibomba.
Unaona sura zenu ndio hizi. Yaani wewe Zanzibari sura yako ndio hii, wewe na keki sura yako ndio hii. Pumbavu nyie.
Neima.
Ya mchokoza basi leo jamani.
Neima BFF huyo.
Yaani sura zenu yani na bado zakeni picha tofauti tofauti unajiona? Hizi ndio sura zenu.
We, hiyo sura ya nani? Hiyo ya nani?
Pambaneni na hii sura ya Zanzibari. Hii sura ya Zanzibari, sura na teki hii hapa hii.
Eh.
MD,
Pambaneni na hali zenu. Kujikuta kuta
ana kaka yangu Abasi leo watu wamemchukua vibaya mno.
kutwa kujifanya matajiri, kutwa kujifanya matajiri, mna utajiri gani? Maisha yenu magumu, mnajiendekeza mnaendekeza vipi?
Wakuache, wakuache.
Nyie kina nani? Yaani mniache mnipumzishe, mniache mnipumzishe, mnikome.
Kuna mabosi wako nyuma wapumzia, wakuache.